Thank you very much for those who are watching us via the YouTube channel. Subscribe, like, comment, and ask me any question because I am going to answer you just right away. Remember that in this channel, this is the best channel you can ever learn how to drive, because I am your expert driver and I'm making sure that when I'm done to teach you how to drive your vehicle, I still will teach you on how to buy a second-hand vehicle, maybe the vehicles that are being auctioned, and still how you can buy your brand new vehicle. All types of the vehicles, I'm going to be airing them here, and you are going to get your best type of the vehicle to buy. And still many more in this channel. So today I want to teach you, or maybe to revise the NTSA asked question in this channel. Like I have one of the exam here. We have like, there's not many questions, there are 42 questions only this time loud. The previous exam was about 50 questions. Now I want to give my student the answers to whatever they were asked yesterday. So they did this exam yesterday, and today I'm reviewing them so that tomorrow they can do it in the excellent. So question number one, without wasting time, was what is the distance you should keep between two moving vehicles in town? So the distance you should keep between two moving vehicles. Now, in our road signals or signs, they usually say 70 meters apart should be the distance to be kept. Now, in this question, remember, nowadays watu wanakaribiananga sana, but according to the law, what we call a highway code, I know I might come across that question here, but a highway code is a document or a booklet that contains rules and regulations. A highway code is a booklet, is a highway code. If you are taking note, write a highway code. A highway code. I want to go through. For those who are watching us, subscribe, like, comment, and remember that this is the best channel you can ever learn how to drive, because I am your expert driver. So remember, we are revising on what is a highway code. Can we write? A highway code is a booklet signed and amended, yani imepitishwa na inatengenezwa, signed and amended by the parliament. Inapitishwa na inaundwa na kina nani?
Parliament.
The parliament. Who are the members of the parliament? MP. Si ndio? MPs ndio hupitisha na weka sahihi. So it's a document signed and amended by the parliament that contains rules and regulations to be used in the road. Sheria ambazo zitatumika kwenye barabara.
Barabara.
Lazima uweke hiyo kwa mkutano. Kuna wenye walikuwa wanaandika maswali majibu zingine hata mimi nashangaa. Highway code. Mungu wangu. Sijui uliandika nini lakini kimekuramba. Uliandika nini, Elina? Magi, uliandika nini?
Highway signs.
Hii imeenda.
Hii imeenda wow.
So, a highway code is a document signed and amended by the parliament. Are we together? That contains rules and regulation. So kuna kitabu ya sheria. Haya, kuna kitu kingine, andika another question there. What is a highway act? Highway act. So this simple question contains more many questions and I cannot skip them. You have to go them one by one. Now, what is a highway act? We have a highway code and we have a highway act. Now, what is a highway act? Let us write and say, a highway act is a booklet or document. It is a booklet or document. Is a booklet or a document signed and amended by the parliament. Signed and amended by the parliament. Good. Signed and amended by the parliament. Signed and amended by the parliament. That contains fines and penalties. I see. That contains fines and penalties.
So kuna vitabu viwili. Ya kwanza iko na sheria, ya pili iko na penalties. Kwa yule amevunja sheria, ile penalties afaa atoe. Are we together? Fines and penalties. In case umeulizwa what is a highway act, kama una maneno mingi ya kusema, unajua si lazima ati ukikuja driving school umeenda ati highway high school ama secondary. Hata mtu hajaisikia, hajaingia shule, mimi nafunza yeye na anajua, si lazima utumie kizungu.
Excuse.
Yes, excused.
If you are asked the difference between a fine and a penalty, what is the difference?
Yes. So between a fine and a penalty, tusaidie.
Fine.
Fine and a penalty.
Hizo vitu ni kama the same.
They are almost the same. Are we together? So a penalty ni kama umefanya hii, kuna ile kosa ndogo ndogo tu, so unapigwa fine.
Faini.
Are we together?
Penalty ni kama kitu moja.
Unapigwa fine. Na hiyo ndio nowadays wanaita aje? Bill. Sijui wanaita aje ndio unaachiliwa. Inaitangwa aje sasa hizi? Bond. Are we together? Sasa inaitwa bond.
Bond.
Unalisiwa tu na bond. Hiyo ndio tumesema ni fine. Are we together? Penalty mambo ni mawili. Uende jela ama uende jela kama umereleasiwa. Unaweza ukaenda jela ama uko jela lakini uko. Are we together? Unaweza ukafungiwa, mbona unacheka? Unaweza ukafungiwa kama wewe bado uko huku nje. Lakini unaambiwa usitoke nje ya Nairobi. Ukae within Nairobi, bado uko jela.
Nairobi.
Huwezi ukaenda. Kuna mwingine anaambiwa wewe juu umekosa hii kosa ya barabara, usidrive gari yako. Sio bado ni kama uko tu jela. Are we together? So that's the difference.
Yes.
Good question. Any other question before we go? Haya, silent means we are good. So it is good to ask that question.
Kesho.
Juu kuna mtu atafungwa jela, waambiwe tumekufunga miezi fulani. Ingine tumekufunga miezi fulani lakini uko huku nje. So lazima understand that difference. Now, this question number one have derived us to those two questions. So hope now you know what is a highway code and you know what is a highway act. Are we together? Now, to this question, what is the distance you should keep between two moving vehicles? Now, if you wrote 70 kilometers, there's no problem. You are good. If you wrote 20,
70 kilometers or 70 meters.
seven, I mean meters, sorry, 70 meters. If you wrote 70 meters, you are okay. Are we together? If you wrote 10 to 5 meters, you are still right. Are we together? Now, the difference could be, okay, the reason why you keep some meters. Are we together? You can even write, you should keep some meters apart. Don't be even specific, but you should keep some meters apart. As long as you wrote some meters, or maybe 70, 30, 20, you are right. Are we together? Now, the reason to this question is, if you knock another vehicle from behind, the mistake is for the motorist who is from behind. If you are moving in a highway, na ukaamua urudisha gari reverse, ukagonga mwenye ako nyuma yako ukirudi reverse, makosa si yako wewe uli reverse. Makosa ni ya mwenye ako nyuma.
Nyuma.
Kwa maana yeye ndiye anakuona unakuja, anafaa kuondoka.
Kuondoka.
Are we together? So ukienda kwa koti utapata kosa umeandiki na utapata equivalent fine or equivalent penalty. Yes, you've been penalized 6 month jail term or you give a fine of 50,000. Are we together? So it is good you put in mind, if you knock another vehicle from behind, makosa ni mwenye ako nyuma. Gari ikiingiza kichwa, ikiingiza na mwenye ako amemgonga.
Kichwa.
Kwa mfano, I demonstrate here. You said we should demonstrate. Huyu anaenda hivi, huyu ame overtake akaingia hivi. Huyu ameingiza kichwa ama hajaingiza?
Giza.
Wakagongana hivi. Makosa ni ya nani between yellow and the red?
Yellow.
Red.
Ni ya red. Ni ya red ama ni ya yellow?
Yellow.
Ni ya yellow.
Yellow.
Huyu imeshaingiza?
Kichwa.
Hii kichwa yote imeshaingia. Are we together?
Oh, kwa hivyo red ndio ako na makosa.
Red ndiye ako na mako juu imeshaingia.
Maana ameingia.
Are we together? So huyu haoni huyu ameshaingia, pashe njia. Are we together?
Yes.
Yes. But now if you call traffic, wote wako pia na makosa. Juu pia huyu ako na makosa because we overtake from where to where? Left To the right.
To the right.
So this guy alifaa atoke wapi? Huku akienda, wote watakuwa na
Huku. Makosa.
Tumeelewana? But from the word go, huyu ako na makosa because huyu ameshaingiza
Kichwa.
ameingiza.
Kichwa ya gari.
Are we together? So ako na makosa, atafaini. Tunaelewana vizuri hapa?
Ah.
Yes. So you must every time you call a traffic, both of you will have a makosa.
Makosa.
Are we together? It is good to know that. Haya, any question? Now you know the answer that you were supposed to write there. Nice. Let us go to question number 2. For those who are watching us via the YouTube channel, kindly subscribe, like, comment, ask me any question, and I'm going to answer you right away. We said driving is not just only kuchukua gari kuingia hapa na kuanza kudrive. No. Tofauti ni what is in your brain, in your mind. That is what says that you are a driver. Si mtu akwambia I know how to drive a vehicle, but ukipatia funguo ya manual vehicle anakwambia ai, manual mimi za clutch sijui.
Driver.
Huyo si dereva. No, kuwa dereva ni kujua manual, because if you know manual you can drive any other vehicle. Are we together?
Yeko.
Yes, na ukitoka kwa manual kuingia automatic inakuwa ni rahisi.
Yes. Ni rahisi.
Good. Question number 2. What would you do? Question number 2. What would you do if the traffic light suddenly changes from red to amber? You are a motorist. Now this question is referring a who is a motorist? Ni dereva wa gari.
Dereva wa gari.
Are we together?
Yes.
Yes. What will you do when the traffic light suddenly changes from red to? Nani atatujibu hiyo? Tujibu hiyo?
Na inasimama.
Unasimama. Ehe. George, utafanya nini? You don't know. It is good to be sure. What should you do, my friend?
Na reduce speed
Una reduce speed.
Yeah.
Haya, good. What should you do?
I will be ready to
You will be ready to?
move. Yani red means stop, and then but when it is amber, be ready.
Yes.
Get ready.
Get ready.
What should you do? Wachana huyu, unajua amepotea. Wachana na huyu. What should you do kama ungekuwa ni wewe?
Kama ni
Wewe uko na huyu amepotea.
Amesema red to amber.
Changing suddenly.
Yes. What will you do if the traffic light suddenly changes from red, suddenly one up to amber?
Traffic light. Suddenly.
What should you do? What should you do? Tuambie, what should you do?
Sasa hii amber ni color gani?
Amber ni kama hii. Hapana, yellow, it's the same thing. Yes.
Si inasema get ready.
Si ni matusi, single sentence.
Ah.
What should you do? Assume uko kwa barabara.
Aha.
You are the motorist. Are you together? Ilikuwa red ikachange once.
yes.
Pap, amber. Utafanya nini kama dereva?
Utasimama.
Unasimama.
Mm.
Wewe unapia wewe ni mwanafunzi.
Oh, mimi ndasimama hata mimi.
What would you do? Utasimama hata wewe.
Eh.
Sasa nyinyi wote mumenoa. Huyu ndiye ako right. Huyu ndiye ako right. Red inamaanisha stop. It means we are stopping. Amber inamaanisha get ready.
Get ready.
Are we together? So unajitayarisha kufanya nini? Kuenda.
Toka.
So what should you do when traffic suddenly changes from red to amber? You should get ready to go. Are we together? So huyu ndiye amepata.
Hata niliandika hivyo kwa mtihani.
Kwa hivyo ulipata.
Get ready.
Na mbona sasa ukabadilisha?
Si wewe ndo unanichanganya.
Sasa hufai kunisikiza. Unafaa kusikiza kitu nimekufunza na ukashika vizuri.
Ukashi.
Mimi nakupeleka hivyo tuone kama ulishika.
Ulishika.
Are we together?
Unaona mimi nilikuwa serious. Mimi sina makosa.
Ai, sisi ni kama tuko Zimbabwe ama tuko wapi wa?
Una makosa.
Hiyo hiyo yetu kabisa.
Yes. Hebu tukaribia kidogo ni kama umeenda mbali, tuone vizuri na ukiniona vizuri itakuwa much better. Are we together?
Yeah.
So, that's why kwa barabara tunasemaga dereva wengine wote ni wenda wazimu, hawana kichwa mzuri.
Mzuri.
Wewe peke yako ndio uko kichwa timamu, uko sawa. Are we together? So usisikize wengine.
Yes.
Mm.
Sasa ulikuwa umestuka, unasema ushiki.
Ni kama sio hiyo.
Are we together? So whatever I usually teach you, ushike na ushike
Mm.
Vizuri.
vizuri. Nikupeleka hivi kando, hiyo ni mtihani. Ndio uniambie hapana.
Mm.
Mwalimu alitufunza inafaa kuwa aje hivi. Are we together?
Hivi.
Na ushika vizuri.
Yes.
Now, when traffic light suddenly change from red to amber, the correct answer is you should get ready to go. Ikitoka amber sasa iende green, sasa utaendelea?
Ndio utaendelea.
Utaendelea.
Go.
Utasimama aje na ulikuwa umesimama, my friend?
Ni venye hatukuwa tunajua meaning ya amber.
Alafu hiyo jina amber pia inachapa.
Yeah?
Ni venye hatukuwa tunajua meaning ya
Yeah,
Eh.
amber.
unajua sasa huwezi toka red ukuje green.
Green.
Ah.
So next hata color, hata kama hujui jina ni hiyo
D D
Yes.
hiyo chini yake.
So, what you should know is the colors of traffic light.
Simple as that.
Lights.
Red means stop.
Stopping.
Stop.
Amber stroke yellow means get ready.
Get ready.
Ready.
Hivyo tu. Green means go.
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 Na tukasema wakati iko red na kamutu kanatembea hivi.
Yeah.
Haya, swali lingine inajileta hapa. Iko red na kamutu kanatembea hivi. Utafanya aje?
Unasimama tu.
Utasimama tu. Wakati iko red, wachana na huyu. Wakati iko red na kamutu kanafanya fanya hivi kanatembea, utafanya nini?
Si already tumesimama.
Wewe utasimama, wewe utasimama. Haya, wakati iko red na kamutu kanatembea tembea hivi, utafanya aje?
Unatakana
Nitamwambia asimame.
Hiyo wakati unafanya aje?
Mimi nitasimama.
Wewe utasimama, nyote ni kusimama.
Atamwambia.
Wakati iko red na kamutu kanafanya fanya hivi, wewe utafanya aje?
Red light ni kusimama.
Na kamutu kana, wewe utafanya nini kama dereva?
Nafaa kusimama.
Nyinyi wote mtihani mmenoa.
Wapite.
Ikiwa red na kamutu kanafanya hivi, wa pedestrian wanaambiwa it is very dangerous to cross that time because red means stop.
Nafanya fanya hivi. Just.
Wanaambiwa msipite, msimame, iko hata. Hiyo wakati motorist ndio anapi. Are we together?
Yes.
You must get that concept in your mind.
sasa
When the traffic light is red, pure red, red, na kuna kamutu hapo kanafanya fanya hivi, wanaambiwa wasipi, ni hatari pedestrian
Mm. Must be.
Sisi tulikuwa tunafikiria ni mtu wa kawaida anapita.
kupita. Mtu wa kawaida ndiye nani hapa?
Yaani tulikuwa tunafikiria kama tunasema hiyo kitu.
Ka pedestrian kanaambiwa ni hatari kasipite red, kanaambiwa wewe pedestrian usijaribu kupita, ni hatari, iko red.
Pite. Simama.
Are we together?
Yes.
Lakini teacher, mtu hajasoma.
Yes.
Sasa kama mtu kanafanya hivi, si tunaona ni kama anaambiwa twende.
Si, na lakini red umeambiwa ni usima. Kwa hivyo mtu ndiye anaambiwa asimame.
Mimi mwenye nimesoma naelewa.
Asimame.
Are we together?
Yes.
Wakati iko green na kama mtu kanafanya hivi, hiyo wakati wewe kama dereva unafaa kuwa ukifanya nini? Eh?
Kusimama.
Simama.
Ukisimama.
Mm.
bwana
Green.
Haya, nakuja kwa kila mtu.
Na kama mtu kanafanya hivi.
Nakuja kwa kila mtu. Nakuja kwa kila mtu. Iko green na kama mtu kanafanya nini?
Kana.
mtu ako na makosa, ako na makosa.
Mtu anapita, si ndio? Wewe kama dereva unafanya nini saa hiyo? Unaenda umesimama.
Kama iko green, kama mtu kanafanya hivyo kanafaa kasimame au upite.
Wewe upite, wewe unapita. Sawa. Utafanya aje? Iko green, kama mtu kanafanya fanya hivi, utafanya aje?
Mimi nitaenda.
Wewe utakuwa wakati wewe hiyo wakati wewe unaenda, eh? Utafanya nini? Iko green na kama mtu kanafanya hivi, utafanya aje?
Green inasema tuende. Green si
Green si ni kwenda.
Wewe ni yeye.
kwenda. Green si ni kwenda.
Ehe, red, green means go.
Kama mtu go. Sasa
Amber means wait. Get ready, I mean. Red means stop.
stop.
Wakati ule wewe unafanya nini kama dereva?
Si tukameambiwa kasimame.
Ah, sasa usiseme ya yule mtu, wewe yako kama dereva
As a driver,
Si ndio?
unaenda umesimama.
as a driver natakana
Ngoja kidogo, nakuja kwako ni wewe next. Nimeshika hii moto, ehe.
Mimi nitasimama kapite.
Wakati umesimama, haya tukuja kwa umefikiwa.
Kulingana na traffic light, kama ni green, it is my turn to go.
Yes. Yes. Na kuna kamutu kanafanya hivi.
Kwa hivyo mtu anapita, makosa ni yake, naweza kumslow apite, lakini he or she is not supposed to pass.
Yes. Yes. Yes.
It is my turn.
Kwa hivyo wakati kuna green kamutu hivi, wewe unafaa kuwa ukienda.
Ako na makosa mtu huyo anapita.
I see.
Kama ni mimi ndaenda.
Kama ni wewe,
Naenda.
Unaenda si utamgonga.
Naenda, naenda, naenda alafu sasa
haya.
Sasa naweza kuangalia vile anapita, lakini I'm supposed to be going. Kwa sababu
Haya.
unapunguza.
hata kama nimesimama ndio nasikia watu wanaona wi wi wi, kwa sababu it is a turn to go, lakini watu bado wanafanya nini?
Yes. Wanapiga honi. Yes. Yes. Wanapita. Kwa hivyo ile wakati wewe unafaa kuwa ukipita.
Natakana kuwa ninaenda.
Eh.
Na magi hiyo wakati umesimama wewe unaenda.
Eh.
Pole pole tu kapite.
Kwa hiyo unaenda. Wacha kusema ati pole pole. Kwa hivyo unaenda.
Mumeanza kuchange. Ai, mumeanza kuchange.
Hakuna pole pole na haraka.
Mumeanza kuchange.
Kwa hivyo unaenda.
Ah.
Haya, wakati unaenda. Pia nani anaenda?
Eh.
Na wewe unaenda umesimama?
Mi naenda.
Wewe unaenda. Na wewe umesimama, unaenda umesimama?
Nimesema naenda.
Unaenda pia.
Hey.
Na wewe unasema
Ah, mimi nilikuwa nimesema naenda tu.
unaenda, nyote ni kuenda.
Eh,
Mimi ile wakati ndio nafaa nisimame. Watu wapite because green means Na kuna kamtu kanafanya aje? Wanaambiwa for pedestrian it's very safer for you now to.
Na green.
Na green.
Tumeelewana? Kwa green means go.
Go.
Kamutu ukiweka kamutu hivi it means watu wae.
Waende.
So
Now that is the picture hiyo green light inato, hiyo traffic light inatoanga ikieleza pedestrian. Wakati iko red kamutu hivi, mtu pedestrian umesimama. Motorist ndio wanae. Wakati iko green na kamutu hivi, hiyo wakati ni opposite ya ile ya kwanza. Hiyo wakati dereva amesimama, watu wanapi.
Wanapita.
Tumeelewana?
Yeah.
Haya, kuna ya motorist. Ya motorist nikiwa green plain, motorist anafaa kuwa akienda.
Ati green plane.
Ikiwa green plain, hakuna kamutu.
Oh, sasa ndo nimeshika. Iko na vitu mbili, iko na kamtu na iko na yenye haina kamtu.
Ndio umeshika sasa? Yes.
Oh.
So wakati haina kamutu na iko green,
Kamtu.
Eh.
that time it is when the motorist is moving.
Moving.
When it is green na kamutu hivyo, it is mean the motorist is stopping and the pedestrian are crossing.
Eh.
Tumeelewana sasa? Wakati iko pure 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 red na hakuna kamutu, hiyo wakati motorist amesimama.
Eh. Simama.
Wakati iko red na kamutu, hiyo wakati dereva motorist anaenda, pedestrian amesimama.
Simama.
Tumeelewana ama hatujaelewana sasa?
Hiyo inachanganya hiyo.
tumeelewana.
Sio ngumu. Hii kitu, si unaona hii ya
Inachanganya.
Karibia hapa tuone vizuri.
red na yellow na green.
Sawa, naona vizuri kabisa.
Yes.
Iko na mbili, huko kuna kwa hii ya red itakuwa na kamtu ndani, si ndio?
Yes.
Hiyo ya yellow itakuwa na kamtu ndani.
Mhm.
Hii ya green pia itakuwa na kamtu ndani.
Mhm.
Sasa wanasema saa zile iko na kamtu ndio napita.
Watu wanatakana wapite.
Saa zile Pedestrian.
Wakati iko green na kamutu kanafanya hivi, hiyo wakati dereva amesimama,
Wanapita.
Kamtu
pedestrian unapita.
Pedestrian wanafaa kupita, wewe unafaa
Okay.
Kamtu kakitoka gari inaenda.
kusimama.
Yes.
Eh.
Si ndio?
Yes. Umeiunderstand vizuri?
Sawa.
Tumeipea two dimension. Dimension ya kwanza, red na kamtu, hiyo wakati dereva ndio anaenda.
Tueleze Kikamba kani tuelewe.
Si Mkamba.
Yani ki upana.
Ah, tumekamata.
In deeper.
Hiyo ya kamtu kamtu kamtu.
In deeper. Are we together? Wakati iko red na kuna kamtu kamechorwa kanafanya fanya hivi. During that time the pedestrian are being told to stop, msipite, msimame.
Sawa.
Are we together? Hiyo wakati motorist is moving. Wakati iko green na kuna kamtu kana cross, hiyo wakati motorist dereva anaambiwa simama, mtu wapi?
Apite.
Haya, another dimension. Wakati iko green plain, it means for the motorist to go. Are we together? Wakati iko red plain, hiyo wanamaanisha dereva asimame.
Yes.
Na basi kwa upande mwingine pedestrian itakuwa wanaambiwa wapi?
Apite.
Tumeona vizuri? So that's the thing you should get.
Yes.
Now back to our question. When traffic light suddenly changes from
Red to
red to amber, you should get ready.
Get ready to move.
Tumeelewana sasa?
Yes.
Good one. Kwa mzuri kama umeelewa. Any question? There's no any question about that one. Let us go to question number 3. What is the difference between a street and an avenue? Hiyo tulirevise jana, si ndio?
Yes.
Before tufanye mtihani. Who can tell us the difference between a street and an avenue?
Street is where buildings are along.
Sorry?
Street.
Yes.
So ulisema street is where buildings are along.
Yeah.
And avenue is where vegetations are along.
And trees, plants. Are we together? Yes.
Yes.
Now the difference is, in a street we have what we call buildings. An avenue we have what we call, yes, we have buildings, but we have still vegetation and plantation.
Plantation.
Good one, good one. Tuko dakika ya ngapi hapa juu?
Hapa juu tuko 23.
Yes. 23. Wacha tufikishe hapo. Thank you very much guys for watching these questions. I know you are gaining and getting something. If you have not yet done what we call driving, you can join my class. And remember, I have always Friday and Mondays every 10:30. We have online classes, so don't miss. Every Monday and Friday 10:30.
50.
You can join my online class, and you know we are going to learn how to drive with a team of experts. And remember, when I am done with the theory lessons, I will be bringing practical lessons for automatic and for manual vehicle, because I want you to be an expert in both vehicles. And when I am done with even practical lessons, don't even dare to move out of this channel, because you should subscribe, put on the notification bell, because I'll be airing and reviewing different types of the vehicles, the old model and the new model, all types of the vehicles. And now you can go to choose Which best vehicle fits you. Even the fuel consumption, a lot of things I'll be bringing to you. So ask me the question and I'm going to answer you. So that is part one of what we call a revision of NTSA oral general question commonly asked. Thank you very much and keep watching. So kindly subscribe, put on the notification bell to watch episode part number 2. Thank you very much. Kudos. Let us meet next. Guza hiyo button ya red.